Daraja hili linajengwa kwa fedha za ndani ambazo zile milioni 500 za mfuko wa jimbo ambazo sisi wabunge tunapewa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo kupitia taasisi yetu ya TARURA. Kwa mwaka huu uliopita wa fedha 23/24, fedha hizo shilingi milioni 500 zinakwenda kutumika katika eneo hili. Tunajenga daraja hili ambalo lina zaidi ya mita 240 au 0.24 kilomita,
Lakini hili la sasa hivi gari mpaka tani 15 itapita juu ya hili daraja. Kwa hiyo watu kuvusha mazao yao ya uvuvi au kupeleka vifaa eneo la uvuvi haitakuwa shida tena pale daraja litakapokuwa limekamilika.
Wananchi wanatoa nguvu zao hapa na jasho lao kuona kwamba mradi unakamilika. Hii yote ni wananchi wameridhishwa na utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais, wameridhishwa na utendaji kazi wa Mheshimiwa mbunge.
ambapo katika kata hii tuna eneo letu muhimu sana ambayo inaitwa bandari ya Saliboko. Na hapa tuliposimama mbele yangu na nyuma yangu kuna kazi ambayo inayoendelea. Na kama mlivyoona hali ya hapa ni kama jangwa. Kwa hiyo kuna mto wa bahari ambao unapita, na huku kulia kwetu mmeona kwamba kuna miti yetu ya mikoko ambayo ni hifadhi yetu ya bahari ambayo inatunza miti hii ya mikoko. Lakini kama tunavyofahamu kwamba eneo hili tulilosimama ni eneo muhimu sana haswa haswa katika uchumi wa kisiwa chetu. Kuna shughuli kubwa sana kwenye bandari yetu ya Saliboko ambazo zinaendelea, ambazo ni shughuli za uvuvi. Na eneo hili huku ni muhimu sana katika kile kipindi cha upepo mkali wa kaskazi. Wakati wa kaskazi huwezi kuvua katika ukanda ule wa magharibi ya kisiwa chetu. Kwa hiyo maeneo yote ya kule Tumbuju, Chunguruma, Kanga, Banja, wakati wa kaskazi masuala ya uvuvi au shughuli za uvuvi zinashindikanika kufanyika kutokana na upepo mkali. Kwa hiyo wavuvi wetu wote huhamia ukanda huu huku wa mashariki ili kuweza kuendelea na shughuli zao, na bandari kubwa ambayo inatumika ni hii bandari yetu ya Saliboko. Lakini kumekuwa na changamoto kwa sababu wakati wa maji kujaa na maji kupwa, eneo hili lote linakumbwa au linajaa maji. Kwa hiyo namna ya kufika kwenye bandari yetu inakuwa ni changamoto. Sasa kipekee tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulimpelekea hoja hii kwamba ndugu zetu, wananchi wetu wa eneo hili na wa kisiwa kizima, inapofika wakati wa kaskazi, namna ya kufikia bandari yetu ili waweze kwenda kwenye shughuli zao za uvuvi ni changamoto. Mheshimiwa Rais aliridhia matumizi ya fedha zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili mnaloliona hivi sasa tunaendelea kulijenga. Daraja hili linajengwa kwa fedha za ndani ambazo zile milioni 500 za mfuko wa jimbo ambao sisi wabunge tunapewa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo kupitia taasisi yetu ya TARURA. Kwa mwaka huu uliopita wa fedha 23/24, fedha hizo shilingi milioni 500 zinakwenda kutumika katika eneo hili. Tunajenga daraja hili ambalo lina zaidi ya mita 240 au 0.24 kilomita. Litakwenda kujengwa katika kiwango kikubwa, kiwango ambacho kitasaidia magari yetu kuweza kupita kirahisi, bajaji zitapita kirahisi, lakini vile vile pikipiki zitapita kirahisi, hata wale watembea kwa mguu wanaweza kuvuka hapa kwa urahisi zaidi. Tafsiri yake ni nini? Baada ya kukamilisha daraja hili, shughuli zetu katika bandari yetu zitakuwa zinakwenda kufanyika kwa masaa 24. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais, lakini nimshukuru vile vile, lakini niwatie hamasa wananchi wa Mafia, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais na kumuunga mkono. Kazi hii haijawahi kufanyika katika kisiwa chetu, inafanyika katika kipindi hiki ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye rais. Kwa hiyo tumshukuru, lakini sisi tunamshukuru mama, lakini pamoja na kumwahidi kwamba tutakwenda kusimamia kazi hii ili hizi milioni 500 zilizoletwa hapa.
Kama ambavyo mbunge ameeleza, hapa tuko eneo la kivuko cha kuelekea bandari yetu ya Saliboko, na mradi huu kama ambavyo mbunge amesema unatekelezwa kwa fedha za jimbo, na mkandarasi wetu anaitwa John Anaki, ni mkandarasi mzawa.
Mradi huu ulipaswa kuwa umekamilika hadi tunapoongea sasa, lakini kulingana na changamoto za mazingira, kwanza upatikanaji wa vifaa. Hii miti yote mnayoona hapa haipatikani Mafia, inapatikana Rufiji, na uletaji wake inaletwa kwa majahazi, na ili ifike eneo hili lazima vile vile bamvua iwe imekubali. Kwa hiyo miti inaweza ikakaa ndani ya bahari hata wiki nzima kabla ya kufika eneo la kazi. Lakini kama mnavyoona sasa hivi unaona ya maji yanakuja, ndio maana unaona sasa hata wafanyakazi wetu wameshafunga vifaa vyao, wametoka ile eneo mpaka pale tena maji kesho atakapoondoka. Kwa hiyo utakuta kwamba muda wa kufanya kazi ni mfupi kwa siku, au inaweza kuchukua siku 2 mpaka 3 pale bamvua inapokuwa kubwa bila kazi yote kufanyika. Lakini matarajio yetu ni kwamba ifikapo mwezi wa 9 mwaka huu wa fedha, kwa maana tuna mwezi wa 7, tuna mwezi wa 8, mwezi wa 9 daraja hili litakamilika na litaanza kupitika. Kwa hiyo nishukuru sana serikali ya chama chetu cha Mapinduzi ikiongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini akisaidiwa kwa karibu na mbunge wetu wa jimbo la Mafia ambaye ni naibu waziri wa elimu, kwa namna anavyotusimamia na anavyopambana kuhakikisha kwamba yale ambayo wananchi wa Mafia wanahitaji yanatekelezeka, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kuyatekeleza.
Lakini mimi nitaka nijue kwamba daraja hili litakapotengenezwa ni vijiji vingapi vitanufaika na daraja hili?
Kwa maana ukihesabu vijiji vinaweza vikawa ni vijiji vichache, lakini tunaangalia watu wanaokuja, kama ambavyo Mheshimiwa mbunge amesema kwamba kuna nyakati kwa mazingira ya Mafia, ule uvuvi mkubwa unaoendelea kule Tumbuju, upepo wa kipindi cha pepo za kaskazi, ina maana hakuna uvuvi unaoendelea kule kulingana na mazingira ya upepo. Kwa hiyo wavuvi wote wa eneo hilo inabidi wahamie Saliboko kwa ajili ya kuendesha uvuvi.
Na kama wewe sasa meneja wa TARURA, unawaambia nini wakazi wa maeneo hayo na lini daraja hili linaweza likakamilika?
Kwanza tunashukuru, bahati mbaya sasa hapa leo hatujakuta watu wetu kwa muda huu kwa sababu ya maji yamekuja. Kwanza wananchi hapo wamenufaika na ajira kwa sababu tulimwelekeza mkandarasi kwamba asilimia kubwa ya wafanyakazi, kwa sababu ukiangalia kazi kubwa hapa, kazi za kitaalamu ni chache, kazi kubwa hapa ni za nguvu, kwamba jahazi likifika namna gani unahamisha lile gogo kulifikisha hapa, lakini ili gogo hapo unapoliona hapo limeenda chini mita 2. Sasa ile kulichimbia linahitaji tu mwelekezaji, lakini kuna mtu mwingine ambaye ana nguvu. Kwa hiyo kwa 90% watumishi au wafanyakazi wanaohusika kwenye hili daraja ni wazao wa Mafia na imeleta ajira kubwa. Kwa hiyo tunategemea sehemu kubwa ya fedha itabaki ndani ya wanamafia, lakini hilo ni la kwanza. Lakini la pili, nishukuru sana uongozi wa kata ya Mibolani na kijiji kwa ujumla, wanatupa ushirikiano mkubwa, tunashirikiana nao kwa kila kitu. Kwa hiyo mimi ninawaahidi wananchi kwamba ukiona hili daraja la zamani lilokuwepo lilikuwa haliruhusu magari kupita, lakini hili la sasa hivi gari mpaka tani 15 itapita juu ya hili daraja. Kwa hiyo watu kuvusha mazao yao ya uvuvi au kupeleka vifaa eneo la uvuvi haitakuwa shida tena pale daraja litakapokuwa limekamilika.
Leo tupo katika daraja hapa ambalo linatambukia upande wa Saliboko, sehemu ambayo ni muhimu sana kwa uchumi wa kisiwa chetu cha Mafia, hususan nyakati za kaskazi. Daraja hili linatengenezwa kwa sababu ya ushawishi mkubwa sana wa Mheshimiwa Omari Juma Kipanga, mbunge wa jimbo la Mafia. Wakati wa kampeni alitoa ahadi kwa wananchi wa maeneo haya kwamba eneo hili la Saliboko atajenga daraja ambalo la uhakika litakalofanya wananchi wa upande mmoja kwenda upande wa pili kwa urahisi, lakini pia na magari, pikipiki na bajaji zitavuka eneo hili. Wakati huo Mheshimiwa mbunge anasema mwaka 2020 ilionekana kama hadithi ambayo haiwezi kutekelezeka, lakini wananchi wenyewe wanaona kwamba shughuli hapa inakwenda kukamilika muda si mrefu, wanasema mwezi wa 9 TARURA watakuwa wamekamilisha mradi huu. Kwa hiyo katika hili tunapaswa tumshukuru Mheshimiwa mbunge sana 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 kwa kuweza kuikomboa eneo la Saliboko ambalo pasipo kuwepo eneo hili ilikuwa tunakwenda kufunga uvuvi. Sasa ikiwa kaskazini kwa Mafia watu hawavui, kusini kwa Mafia hawavui, maana ile kubadilishana upepo kulingana na nyakati kusinge kuwepo, na hivyo hata kupelekea kuporomosha mapato ya halmashauri yetu. Tumshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa wazo hili ambalo sasa linakwenda kukamilika, lakini tumpongeze sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa utayari wake baada ya kufikishiwa Maelezo na Mheshimiwa mbunge ya kutoa fedha milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunampongeza sana Mheshimiwa Rais sana sana sana. Mheshimiwa Rais ni sehemu ya watu wa Mafia kwa sasa tunavyomuona, kwa miradi yote ya kimkakati zaidi ya bilioni 43 zimekuja Mafia kwa kipindi cha miaka 3 kwa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo na daraja hili la Saliboko. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, tuko pamoja naye. Tunamuahidi wananchi wa Mafia, Chama cha Mapinduzi 25 tutampa kula za kishindo ili aone namna wananchi wa Mafia wanavyoridhishwa na kasi yake ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kama tulivyokwenda kwenye mradi ule wa TANESCO kwamba wananchi zaidi ya 300 wametoa nguvu zao, jasho lao kuhakikisha kwamba ule mradi unakamilika na bure, ndivyo vivyo hivyo wananchi wanatoa nguvu zao hapa na jasho lao kuona kwamba mradi unakamilika. Hii yote ni wananchi wameridhishwa na utendaji kazi wa Mheshimiwa Rais, wameridhishwa na utendaji kazi wa Mheshimiwa mbunge. Kwa ujumla, kama Chama cha Mapinduzi tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, tunampongeza sana Mheshimiwa mbunge Omari Juma Kipanga. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi mambo yao nyakati zitakazokuja. Lakini tunaamini Mheshimiwa Rais mitano